Mambo na pia natamani sana kama chance itapatikana nifanye collab na yeye. Hii sauti inafaa imfikie. Yeah, sauti inafaa imfikie, ijue kwamba kuna kijana ambaye amemfuatilia kwa muda, anatamani sana mambo ikiwa sawa tukaweze kufanya collab na yeye.
Na labda kimataifa pale unatamani kutoa collab ama kufanya kazi na nani?
Paul Clement Zoravo na kuna mtumishi anaitwa Minister Anoint Esau. Wako kule Tanzania, wale wote ni wa Tanzania.
Na labda kwa ujumla ni changamoto kama gani ama ipi ambayo unapata wakati wa kutekeleza majukumu, labda unataka kuenda niseme kuperform live, ni changamoto kama gani ambayo unapitia wakati wa kutekeleza majukumu?
Changamoto ambayo tunapitia ni swala la hela. Ya hela ndio tatizo ambayo inafanya mara mingi unaweza cancel safari ya kwenda kuhudumu na kwa sababu umelemewa transport, umelemewa jinsi vile unafika kule ama upkeep yako kule, mara mingi inakuwa tatizo. Yeah.
Labda changamoto zingine?
Changamoto zingine ni swala la ni hela. Mimi naona hela ndio tatizo.
Tatizo ni hela.
Tatizo ni hela.
Inshallah najua kwamba Mwenyezi atakuwa anafungua njia.
Amen.
Na labda kando na hayo, ukitueleza labda manufaa ambayo unapata katika kazi hii.
Kazi ya Mungu nimesema kwamba haina majuto na kuna baraka ambazo huwa zinatufuata wakati unajitoa mwenyewe kama living sacrifice kuhudumu na kubariki mioyo za wapendwa. Mungu he is a rewarder, anajibu. Ya kuna chances ushindwe kuelewa umepata hii mali namna gani. Katika kumtumikia Mungu kuna faida, hakuna hasara katika kumtumikia Mungu. Kuna uwezo pengine usipewe hand in hand after ministering, seme shika hii ndugu umetubariki, lakini kuna mali ambayo inakufuata nyuma either kwa wakati wake, wakati unapofika unapata kama Mungu anakubariki na 1 2 3 pasipo kuelewa. Kwa hivyo kazi ya Mungu iko na faida. Yeah.
Na labda kutueleza tu labda ni changamoto gani ama niseme kwamba nikizungumzia niseme kwamba ni kipi ambacho labda huina, watu hawaelewi kuhusiana na gospel artists?
Yeah, kitu ambacho watu hawaelewi katika huduma wa gospel ni kwamba yafaa wawe patience. Wakuwe patience, yani wasitarajie instant rewards. Unajua ukiangalia katika miziki za malipo ya miziki ya gospel na secular iko tofauti kidogo.
Secular.
Unapata kwamba msanii wa secular ndiposa akuja mahali afanye wimbo nyimbo zake ama afanye aperform live, lazima awe amelipwa kiwango fulani cha pesa ambayo hiyo ni standard ambayo imekuwa imepeanwa. Ukikombea na minister ya minister unapata kwamba kuna watu mahali wanakuhitaji, na kwa sababu ni mwito unaenda mara mingi hata unahudumu bure, unabarikiwa tu, unaambiwa umebarikiwa, Mungu atakubariki. Ya kuna ile changamoto, and like when you're a minister is not that easy to set standards compared to a secular artist. So hiyo inatakuwa changamoto maybe kwa gospel ministers, but pia sio changamoto kwa maana Mungu, nimesema Mungu ni rewarder. Kupata Mungu naye anakuwa anakubariki.
Na labda nikisema kwamba kwa wanamuziki ambao wanafanya gospel, umesema kwamba ni wanamuziki wa Injili, unaweza kuambia nini? Ni kipi labda ambacho hunaelewa ambao labda unahisi kwamba kuna baadhi yao ambayo hawaelewi vizuri?
Mimi kitu ambacho ningependa kuambia wasanii wa gospel wajaribu, wengi wao unapata kwamba mtu akishainuka akumbuki wale ambao wanamtazamia. Kule social media unafuatwa na vijana, watu ambao wanatamani kufanya huduma. So kindly unafaa ushike mkono. Unajua huwezi shika wote mkono, lakini wale kuna vijana ambao bado wanainuka. Mfano mimi, kuna watu ambao tunatamani kushikwa mkono. Kwa hivyo Mungu akikuinua, tafadhali kumbuka wale ambao bado hawajainuka. Tusiinue viwango sana mpaka tusahau vijana ambao wanatutazamia. Kwa maana huyu kijana akishachoka kukutazamia, anaweza choka, anaweza ona kwamba huduma ya gospel hauna faida na afuatilie swala la kufanya muziki wa kidunia. Ambao unasema kwamba ule pengine vijana wanaona kwamba unalipa sana kuentertain, unaona wanaimba anything, wanaimba kitu chochote tu bora ile beat, then unapata kwamba wanalipwa vizuri na watu wa dunia, unaona. So watumishi ambao Mungu ameshawainua katika gospel, tafadhali tushike vijana mikono, tuwasaidie kuinuka. Yeah.
Na labda pale nikiuliza nikisema kwamba upande bado wa kolabo, unadhania kwamba ni kipi shida ambacho unapata kwamba mtu leo hii Anaanza.